Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Okay, baada ya kutoka barabarani tupo kwa Shishi Food na hii hapa ni baada ya watu kula. Niko na mwenyekiti wa watu wasioona Dar es Salaam ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao wameweza kufika kusherekea ama kushiriki kwenye hii birthday ya Suzzy ambayo aliwaalika hapa. Heshima yako mheshimiwa.
Sasa nashukuru sana.
Kwa majina kabisa unaitwa?
Na wewe pia na heshima yako. Okay, mimi ninaitwa Sefu Hamisi Jega. Bahati mbaya ni kwamba nilikuwa zamani mwenyekiti wa chama cha wasioona mkoa wa Dar es Salaam. Kwa sasa si mwenyekiti na mkoa wa Dar es Salaam. Lakini ni mwanaharakati na mimi ni miongoni mwa watu waliojumuika katika kusherehekea birthday hii ya dada Suzzy leo. Ya ni kweli.
Na wakati unapokea mwaliko ule uliupokeaje? Kwa moyo wako ulikuwaje kwamba bana nimepokea mwaliko nitakuwa miongoni mwa watu ambao watashiriki kusherehekea birthday yake ambayo ameifanya kiutofauti kidogo?
Jana mimi alinipigia simu. Kwa kweli nilifurahi sana na akaniomba nimtafutie wengine wenye watu wenye changamoto ya kuona wasioona kama 10. Kwa ujumla tulipoambizana tulifurahi sana. Tuliona ni mtu wa pekee ametukumbuka sisi, amekumbuka kundi hili, lakini kwa mtazamo wangu mimi kwa haraka haraka, kwa sababu najua namba alipata kwa dada Shilole, nikafikiri kwamba Shilole ndo amemuinspire yeye atuchague sisi. Kwa binafsi mimi nilifikiri hivyo, lakini leo nikamkuta dada Shilole naye anampongeza yeye kwa kutuchagua sisi. Kwa hiyo kwa kweli mimi nilifurahi sana, nilifurahi sana.
Hii inakuwa ni mara ngapi tangu mwaka ulivyoingia au mara ya ngapi tangu umekuwa mwenyekiti na mpaka ulivyotoka? Labda mastaa, tukiacha tu watangazaji kwa sababu huyu ni mtangazaji, mastaa ambao wamekuja kuwaita pamoja kusherehekea birthday zao au kusherehekea kwa namna moja au nyingine au kuweka hata moyo kwenye watu wasioona.
Kwangu mimi wakati nikiwa mwenyekiti nakumbuka mtu maarufu ambaye star maarufu ambaye tulikuwa naye nafikiri ni Irene Uwoya. Yeye ndiye alifanya tukio moja ambalo lilitugusa watu wengi sana Dar es Salaam, karibu na nchi nzima iliwagusa, walitamani wote wangekuwepo pale. Tulimuona kama vile Irene Uwoya, tulimuona kama vile ameigiza nyayo za Mzee Mengi vile, kukumbuka watu wenye changamoto nyingi, akawakusanya pamoja akafanya nao. Kwa hiyo wakati nikiwa mwenyekiti kwa mastaa ni yeye Irene Uwoya kufanya jambo kubwa sana na kutukumbuka kwenye siku yake ya kuzaliwa. Lakini nikiwa nje ya mwenyekiti, huyu naye ni mwingine sasa. Ni mwingine sana. Nafikiri wamefungua milango sasa, wameona kama kuna makundi tunayasahau sana, na wenyewe pia ni binadamu, wanahitaji, wanatamani, wanahitaji kukaa na watu wengine, kula pamoja, kunywa pamoja, kushia mambo mbalimbali. Yes.
Nice. Leo ni siku yake ya kuzaliwa, ukiacha kusherehekea kote, lakini kikubwa ambacho kimemfanya amfanye hivi ni siku yake ya kuzaliwa. Una nini cha kumwambia?
Namtakia maisha marefu sana. Namtakia maisha marefu na mafanikio. Ninaamini akifanikiwa atafanya makubwa zaidi ya haya, atawakumbuka wenye shida wengi sana kuliko leo, na namtakia mafanikio makubwa mno zaidi hapa.
Natamani ungekuwa unaweza kumuona, lakini si unaweza kumshika hivi na ukamhisi. Suzzy njoo bana.
Yaani ni kweli umefikia wazo zuri sana.
Yeah, Suzzy njoo.
Suzy.
Huyo hapo upande huko.
Thank you so much.
Bana.
Asante sana.
Nashukuru sana, tunashukuru sana. Lazima nitasema neno baada ya hapa na wewe pia tutasema neno na wewe.
Asante sana. Asante sana. Sio ungelisema sasa hivi hilo neno?
Nashukuru sana. Niseme sasa hivi?
Yeah.
Okay, nilifikiri labda kutakuwa na nafasi ya kuongea.
Ehe. Ah, kutakuwa na nafasi ya kuongea baadaye.
Basi nitasema neno kwa ajili ya kwa niaba ya wenzangu, au tamteua mmoja tu aseme kitu.
Aya. Aya, asante sana.
Kwa venye nimekuona umri wako na huyu anaweza kawa binti yako wa kwanza hivi kama uliwahi sana kuzaa. Una nini cha kumwambia akiwa kama binti yako? Tutoe sasa leo kama Suzzy aliyokuita hapa.
Ase, binti yangu mimi ninakutakia maisha marefu, lakini nikuambie kwamba kwenye maisha hakuna formula ya maisha, na mipango ya Mungu huwezi kujua inakuwaje. Mpende kila mtu, mjali kila mtu, mheshimu kila mtu, lakini fanya kazi kwa bidii sana.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana kwa muda wako. Kama kuna kingine unatamani kushare, tukitoa hiki unatamani kushare kwa Watanzania, uongee chochote kama mstaafu wa cheo cha wenyekiti wa watu wasioona Dar es Salaam, chochote unachotamani kuniambia au kuwaambia wananchi.
Ningependa kuwaambia wananchi wa Tanzania na hususani wakazi wa jiji la Dar es Salaam, kwenye jiji letu wajue kuna watu wenye changamoto nyingi wakiwemo wasioona ambao wanakabiliwa na changamoto nyingi sana. Changamoto ya kwanza ukiniuliza nitakwambia kuitambua sarafu.
Ambayo au kuitambua hela ya Tanzania ambayo ingemfanya naye aweze kufanya biashara. Lakini hawa hawa wanatamani kujitegemea, sio wote wangependa kuwa katika mazingira magumu, kuishi kwenye mazingira magumu. Wanatamani kujitegemea. Kwa hiyo kama kuna mtu ana fursa ya kutoa ajira kwa watu wenye ulemavu hususan wasioona, au ajiri waweze kufanya kazi kwenye kipato cha halali, waweze kupata kipato cha halali, lakini pia kuwaunga mkono kwenye biashara zao, kwenye maisha yao na kuwapunguza wale waliokuwa barabarani wakiwa wanaomba. Yeah.
Huyu ni mwenyekiti ambaye ilikuwa ni mwaka gani ulivyokuwa mwenyekiti wa watu wasioona Dar es Salaam?
Ya mara mwisho kabisa ilikuwa ni mwaka jana.
Mwaka jana.
Ndio.
Ya, kwa hiyo ni mstaafu, lakini natamani pia kupiga story na mama, na nasogea hapa maeneo haya hapa. Nakutana na mama yangu hapa, tupige naye story na yeye ameipokeaje hii. Mama, heshima yako.
Mimi naitwa Mary Chibago John, ni mweka hazina wa wilaya ya Ubungo.
Naam.
Mimi nashukuru sana kwa kuhudhuria hapa kwenye hii birthday ya ndugu yetu, dada yetu, kwa sababu ilikuwa ni ghafla tu, tulikuwa si tunapita tu njia, tukawa tumepigiwa simu na mwenyekiti wetu mstaafu, na sisi tukawa tumeupokea mwito kwa mikono miwili, hatukujua ni nini tunachoitiwa, lakini tukawa tumefika hapa ndo tukawa tumepokea maelezo haya.
Huyu Suzzy kwa kukuelezea, nadhani naweza nikakuelezea ukapata ile umbo yake ya picha. Ni mtangazaji wa kipindi cha E-News ambacho kinaruka East Africa TV na anafanya kazi hiyo, lakini pia aliwahi kuwa miongoni mwa waigizaji wa tamthilia ya Siri za Familia. Ni binti mdogo sana, ukiangalia kwenye age yake. Suzzy, miaka mingapi sasa hivi? 26, ana miaka 26. Kwa haraka haraka pengine unaweza kuwa umechora kale kapicha kake na kaumbo kake. Una nini cha kumwambia?
Mimi tu sina cha kumwambia zaidi tu ya kumpongeza katika umri wake aliofikisha sasa hivi na kazi zake na mihangaiko yake.
Nini cha kuiambia serikali au wale watu wakubwa ambao wana uwezo pengine wa kusaidia watu wasioona na wengine walemavu wengine ambao wanapatikana Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam?
Mimi cha kuiambia serikali, kama kuna yeyote yule anaweza kujitolea kuwasaidia walemavu, hasa kuwapa mitaji ya kuweza kujikimu kimaisha na mambo mengine, ili walemavu tusiwe tegemezi kwa taifa.
Sawa. Asante sana kwa muda wako mamangu.
Nashukuru sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.